Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako biologist Andrew mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo nataka kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Odhefa Mwasafi hapa namzungumzia bidada Zuchu bana kumjibu bidada Mange Kimambi Odhefa Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana kuzungumza kusema kwamba hii nyimbo ya mwanadada Zuchu inajulikana kwa jina la Hujanizidi ni nyimbo ambayo amemtungia mwanadada Sarah ambaye ni mpenzi wa zamani wa bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya kuonekana kwamba kama vile Sarah amekuwa akionyesha nia kutaka kujirudisha kwa bwana mkubwa Diamond, na kama inavyozungumzwa ya kwamba mtu bana mwanamke wake wa kwanza, kwa kwamba yule mwanamke ambaye umemtoa usichana, kwa kwamba umemvunja bikra, ni kazi sana kuachana naye, na ndio hiki ambacho kimekuwa kikionekana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba kama vile Diamond anataka kumrudia hivi mwanadada Sarah, na maneno yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Sarah siku ya juzi kuzungumza kusema kwamba Zuchu bana amekuwa akiforce mahusiano kwa bwana Diamond, Zuchu amekuwa akiforce ndoa kwa kwamba ndoa bana kuwa hailazimishwi, mwanaume mwenyewe inapofikia hatua kuona kwamba huu sasa ni muda sahihi wa kufunga ndoa, basi yeye mwenyewe tu utamuona kwamba anataka kukulipia barua, anataka kulipia mahari, alafu baadaye anafunga ndoa na wewe. Lakini wewe ukiforce kutaka yeye afunge ndoa na wewe, ndipo hapo ambapo inakuwa changamoto. Ndio maana mara kadhaa tumemwona Diamond kama vile akimkataa hivi mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu amekuwa akiforce kutaka Diamond amuoe ili aweze kutimiza ndoto zake, lakini Diamond kama vile amemfungia vioo. Na wapenzi wa zamani wa bwana mkubwa Diamond ikiwemo mwanadada The Boss Lady, lakini pia Tanasha Donna, Diamond alifunga nao ndoa bila hata kuforce wala kulazimisha, kwa sababu yeye mwenyewe Diamond aliwapenda. Lakini huyu mpenzi wa sasa hivi wa bwana mkubwa Diamond hapa namzungumzia Zuchu, imekuwa ngumu sana Diamond kufunga naye ndoa, na yeye mwenyewe Zuchu anashindwa kuelewa hilo. Ndio maana mara kadhaa amekuwa kama vile akimforce bwana mkubwa Diamond afunge naye ndoa. Lakini itoshe tu kusema kwamba Diamond mimi namfahamu vizuri, Diamond nimeishi naye. Diamond katika mambo ambayo hayapendi ni wewe kumlazimisha yeye afanye kile ambacho wewe unataka. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba, na ndio maana mara kadhaa Diamond amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii kumwambia Zuchu kwamba atafunga naye ndoa, atafunga naye ndoa, lakini mwisho wa siku inakuwa kimya kutokana na hiko ambacho kimeonekana kwamba kama vile Zuchu amekuwa akiforce kutaka Diamond afunge naye ndoa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Sarah kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapo Tanzania, kuonekana kwamba kama vile amemwataki hivi mwanadada Zuchu juu hiki ambacho imekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Zuchu amekuwa akiforce kutaka kuolewa na bwana mkubwa Diamond, lakini Diamond kama vile haoneshi ushirikiano hivyo kutaka kumuoa mwanadada Zuchu. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, na kama uelewi hivi sasa kitu ambacho kina trend sana ni hiko ambacho kinamhusu Zuchu na mwanadada Sarah, ambapo kama vile kuna bifu hivi ambalo limetokea kutokana na Zuchu kuachia nyimbo yake inajulikana kwa jina la Hujanizidi, na kuonekana kwamba kama vile moja kwa moja amemwataki mwanadada Sarah, kuonekana kwamba Sarah hana muonekano wa kuona bwana mkubwa Diamond, na hata kama Diamond anatoa kimahusiano na Sarah anamchezea tu, kwa maana kwamba Diamond mpenzi wake ni Zuchu. Na Zuchu amezungumza kusema kwamba endapo kama atakukuta naye hapo ndipo ambapo kitakuwa kivumbi, kwa maana kwamba lazima mtagombana na mwanadada Zuchu, kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo anampenda bwana mkubwa Diamond. Kwa dhahiri shahiri kwamba hii nyimbo ukisikiliza maudhui ya hii nyimbo imemlenga mwanamke ambaye ni mwanadada Sarah kutokana na kile ambacho alikitoboa siri mwanadada Mange Kimambi bana. Sasa baada ya maneno kwa mengi kwa mitandao ya kijamii, baada ya hizi vuta nikuvute kwa baadhi ya mashabiki pamoja na mwanadada Sarah pamoja na mwanadada Mange Kimambi, mwanadada Zuchu siku ya leo kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari hapa Tanzania, alisikia mwanadada Zuchu akizungumzia hili swala na kusema kwamba hii nyimbo ya Hujanizidi hajamtungia mwanamke yoyote yule, ila ameamua kuimba hii nyimbo ya Hujanizidi ili wale ambao wamekuwa wakiteswa na mahusiano, kwa kwamba mashabiki zake ambao wamekuwa wakiteswa na mahusiano waitumie hii nyimbo kuwa zungumzia wale wanawake ambao wamekuwa na mahusiano na wanaume zao. Lakini yeye huwa akiimba nyimbo huwa hamwataki mtu hata siku moja, ila anaimba nyimbo ili mashabiki zake waweze kuitumia. Na kweli bana, ukiangalia hivi sasa bana, hii nyimbo ya Hujanizidi wanawake wengi sana hivi sasa wamekuwa wakiitumia kwa wanaume zao ambao wamekuwa wakichukuliwa na wanawake wengine. Kwa dhahiri kwamba Zuchu ameitunga hii nyimbo kwa mashabiki zake na wala hajamtungia mwanadada Sarah. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kwenye interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, na kuonekana kwamba moja kwa moja amemjibu mwanadada Mange Kimambi na kufika mbali zaidi kuzungumza sio kwamba kama huyu ambaye amekuwa akimzungumzia kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui alishakuwa katika mahusiano na Diamond, kama alishakuwa katika mahusiano ni zamani, hivi sasa Diamond ni mpenzi wangu mimi, kwa hiyo na Diamond hakuwa kuniambia ya kwamba ana mpenzi mwingine. Mimi ninachofahamu ya kwamba mimi nipo peke yangu kwa Diamond na tunapendana na as soon as possible tutafunga ndoa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kwenye hii interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa Tanzania, kama vile kumjibu hivi mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba ndoa ipo na anatamba nayo, kwa maana kwamba soon as possible watafunga ndoa na bwana mkubwa Diamond na atawacha wazi midomo wale wote ambao wamekuwa hawataki kumuona Zuchu akiwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, tena kufikia hatua kufunga ndoa. Na mwandishi wa habari bana alimuuliza mwanadada Zuchu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
Kusema kwamba yeye bana amekuwa akimforce Diamond afunge ndoa na familia ya Diamond kama vile haimtaki hivi mwanadada Zuchu, ikiwa mamake na Diamond pamoja na dadake na Diamond hapa namzungumzia Esma Platnumz, kwa sababu mara kadhaa hawakuweza kumzungumzia kwa mtandao wa kijamii, na tuliona kipindi fulani hivi mamake na Diamond alimunfollow mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alipoulizwa alisema ya kwamba au ni sababu yeye kumfollow mwanadada Zuchu, na nini ambacho Zuchu anaweza kuzungumza juu iko ambacho mashabiki wamekuwa wakizungumza. Zuchu bana alijibu kusema kwamba ukweli ni kwamba mimi mradi napendwa na Diamond inatosha, hao wengine ni kama expert tu. Lakini kwa swala ambalo linazungumzwa kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba mamake na Diamond sijui anipendi ni kitu ambacho sio cha kweli bana. Watu wamekuwa wakipambisha mambo kwa mtandao wa kijamii, na mamake na Diamond mtandao wake Instagram yeye hautumii yeye, ila kuna watu ambao wamekuwa wakiuongoza huo mtandao wa mamake na Diamond. Kwa hiyo shida kwamba kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba sijui mamake na Diamond anipendi, sijui sipendi kwenye familia ya Diamond, ni swala la uongo. Juzi tu nimekuwa na mamake na Diamond, juzi tu nimekuwa na dada yake na Diamond Esma Platnumz, na mimi kilichofahamika ni kwamba naishi nyumbani kwa Diamond na Diamond hivi sasa anaishi na mamake na dada yake, kwa kwamba tunaishi wote humo ndani. Sasa kama angekuwa anitaki, sio angeshanifukuza muda mrefu. Ni kauli tu ambazo zinazungumzwa tu kwa mtandao wa kijamii, lakini tosha tu kusema kwamba mimi na Diamond tunapendana na hakuna mtu yote ambaye anaweza kavunja mahusiano yetu mimi na Diamond. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kwa jibu wale wote ambao imeonekana kwamba kama vile wamekuwa wakipiga sana vita mahusiano yake na Diamond, na kuweka wazi kusema kwamba yeye na Diamond ni ngumu sana kuachana, watasubiri sana na bado hawataweza kuachana na Diamond, na kama kinawachoma basi waende kule ambapo Mungu amepanga wakazibue, na ni kitu ambacho hakitawezekana. Na kufika mbali zaidi kuzungumza sio kwamba nyimbo ambazo naimba sio nyimbo ambazo anamwimbia mtu, ila anawaimbia mashabiki zake waweze kutumia hizo nyimbo kuwatesa wapenzi wao. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu juu kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana, kuonekana kwamba yeye na Sarah hivi sasa wapo kwenye beef kutokana na hiki ambacho kinaonekana kwa mwanadada Zuchu kuimba nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Hujanizidi, kuonekana kwamba amemwimbia mwanadada Sarah ambaye ni mpenzi wa zamani wa bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media. Bwana, jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu kile ambacho amekusogezea? Unadhani kwamba ni kweli hii ya Hujanizidi ya mwanadada Zuchu ameimba maudhui kwa ajili ya mwanadada Sarah ambaye inaonekana kwamba kama vile yuko mbioni kutaka kujirudisha kwa bwana mkubwa Diamond kutokana na yeye kuwa mwanamke wa kwanza bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond ndiye ambaye amemtoa Bikram? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section kama unaamini kwamba Diamond atamrudia Sarah na kuachana na mwanadada Zuchu, na unaweza ka drop ya comment hapo chini kama unaunga mkono kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Zuchu hii ya Hujanizidi amemwimbia mwanadada Sarah. Baada ya kudrop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutapata video. I hope enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kana mko na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.